Hadi sasa hivi tupo mwezi wa pili mwaka wa 2025 na hadi sasa hivi kuna matukio mengi sana ambayo tayari yametokea mwezi huu hapa wa pili, na kila mmoja anasema katika mwezi umechangamka Instagram, basi ni mwezi huu hapa wa pili. Na mara ya kwanza kabisa tumeshuhudia ndoa ya Jux pamoja na Priscilla, na ilikuwa ni ndoa classic kabisa, kila mmoja ameisifia na kila mmoja anafurahia kuona kwamba sasa hivi Jux amepata mwanamke ambaye anampatia furaha na vitu kama hivyo, ni jambo jema. Lakini pia kwa upande wa pili tunakuja na hapa ndoa ambayo inasemekana kwamba hivi karibuni itakuwepo ya Juma Lokole pamoja na mpenzi wake. Kuna picha moja ambayo Juma ametupostia hivi karibuni ikimuonesha yupo yeye pamoja na mpenzi wake, hivyo tunasubiri pia kuona kwamba ndoa hiyo itakuwaje. Na hiyo ndoa kiukweli kabisa hata mimi na hamu nayo sana kuiona kwamba Juma Lokole atakuwaje akiwa serious kabisa kama mume. Hilo ni jambo ambalo na hamu nalo sana. Lakini pia ukiachana hao, moja kwa moja tunakuja kwa Hamisa pamoja na Aziz Ki. Hawa pia inasemekana kwamba wanaenda kufunga ndoa mwezi huu hapa wa pili. Hivyo mwezi huu wa pili kutakuwa kuna ndoa mbalimbali za wasanii, na hilo ndio jambo ambalo tunafurahia sana kuliona kwamba watu hawa wanafunga ndoa baada ya kuchezea ujana sana. Sasa moja kwa moja kuna jambo moja ambalo Watanzania wengi huwa wanamwomba sana Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz kwamba kila baada ya kabla ya Ramadhani, kila kabla ya kipindi cha Ramadhani watu wengi wamekuwa wakimwomba Zuchu kwamba usiingie kwenye Ramadhani bila kufunga ndoa na Diamond Platnumz. Hilo ni jambo la wazi tu, na msanii Diamond Platnumz pia huwa anakutana na hizo comments mara kwa mara. Sasa hivi ikiwa zimebakia siku kama 17 hadi kuingia mwezi wa Ramadhani, hivyo Watanzania wengi wanamsihi sana Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kwamba sasa hivi tumeshuhudia ndoa za kina Jux na vitu kama hivyo, kwa nini isiwe zamu yenu? Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kwa nini msifunge ndoa kabla ya kuingia Ramadhani? Ili hata Ramadhani ikija hapa, basi moja kwa moja kila mtu atakuwa huru kulala kwa mwenzake. Kwa mfano leo hii msanii Diamond Platnumz akiamua kulala kwa Zuchu atalala, lakini pia kwa mfano Zuchu akiamua kulala kwa Diamond Platnumz atalala tu, kwa sababu tayari wanakuwa ni mtu na mume wake au mke na mume tayari. Na inasemekana kwamba huwa haishauriwi kabla hamjafunga ndoa na nyinyi ni Waislamu kuingia kwenye Ramadhani na kulala kitanda kimoja kama sio mtu na mke wake. Hilo ni jambo ambalo pengine inasemekana kabisa kwamba haliruhusiwi. Bana, hapo chini hebu niambie mawazo yako kuhusiana na jambo hili hapa la watu wengi kuhitaji ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hanzi na hii hapa ni channel ya kupendwa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema.